Tupo na Mwamba Dosa na hii ni Bipo TV pamoja na Sony TV. Leo nipo na Dosa maeneo ya Posta, hii Posta NBC hapa kwenye garden moja hivi tunakula upepo. Nchi tulivu, nchi yenye amani. I say jambo ambalo limenileta kwa Dosa leo kuhusu uzinduzi ambao wamezindua shule ya soka ya Yanga ambayo inachukua watoto kuanzia umri miaka 11, 13 na 15, ada yao ya awali ikiwa ni 600,000, lakini hapo baadaye itakuwa ni 400,000. Nataka nione Dosa atazungumza nini kwa hichi kitu ambacho kimezinduliwa na wanalenga nini. Academy sasa ya Yanga imeanza kufanya kazi rasmi wakishirikiana na kocha wa Mamelodi PC Mosimane, kama sijakosea, Pitso Mosimane, na kocha wa zamani wa Al Ahly atakuwepo katika uzinduzi wa hiyo shule wakati huo ukifika tukitangaziwa hivyo. Academy sasa ya Yanga imekuja. Dosa, habari yako?
Habari njema, namshukuru Mungu, niko timamu, Niko sawa, niko sawa.
Kabisa. Uko timamu Na uko sawa.
Jambo pekee ambalo mimi huwa nalifarijika ni kuona Mwenyezi Mungu ananipendelea kuishi kwenye dunia.
Kabisa.
Licha ya changamoto kuwa nyingi, licha ya vita kuwa vikubwa, lakini Mungu anasema hapana, Dosa dhamana bado unayo kuendelea kuishi. Na niwaambie mashabiki zangu,
Kabisa.
Wapenzi wangu, waendelee kuniombea. Vita hii ni kubwa na vita hii ni ngumu. Leo mnashangilia kwa kuniona kwa sababu unazungumza maneno ambayo mnayapenda. Lakini mkae na kufahamu vita iliyowepo ni kubwa. Kwa nyinyi jukumu lenu moja ni kuhakikisha mnaniombea dua.
Kabisa.
Ni kuhakikisha naishi vizuri.
Inshallah, inshallah.
Si mnaelewa Bipo? Wabaya watu.
Wabaya?
Watu. Na ubaya wa watu hawatoki mbali. Wanatoka kwenye familia yako.
Wanapitia mlango wa nyuma tu. Kama slogan ya Wajerumani wanaita indirect.
Wabaya watu. Na watu wanatoka kwenye familia yako. Hao ndio wanakuwa wabaya.
Ndio.
Wale wengine tutatumia msemo mmoja, fimbo ya mbali haiui nyoka.
Fimbo?
Ya mbali haiui nyoka.
Okay.
Lakini wanaoua nyoka ni hawa ndugu zako. Watu wa pwani hao shehe wana maneno mengi sana.
Hatari sana.
Kubwa zaidi ni Yanga kufungua academy ama chuo cha vijana. Niwapongeze sana. Niwapongeze na niwashukuru kwa namna moja ama nyingine. Unajua Bipo, Sony TV. Mpira wetu wa Tanzania una changamoto kubwa. Licha ya kuwa unaendelea kadri ya siku kwa siku. Lakini tukubali una changamoto.
Ndio.
Leo viongozi wanapokuja na mkakati na mipango kama hii, tuna kila sababu ya kuwapongeza. Na siwapongezi kwa bahati mbaya, nawapongeza kwa sababu leo watu hawataona faida yake, ila kesho watu watakuja kuona. Brother, tunalia kwa ajili ya Dube. Tunalia kwa ajili ya Boyeli na wachezaji wengine. Sio kwa bahati mbaya. Ni kwa sababu hatuna misingi ya wachezaji wadogo kwenye nchi yetu. Ni kwa sababu hatuna misingi ya wachezaji wadogo kwenye vilabu vyetu. Leo Yanga wanaposema wamekwenda kuzindua chuo cha vijana, maana yake ni nini? Leo hutaona faida, lakini miaka mitano minne mbele tutapata faida. Kwa hiyo mimi kwenye hili nimewapongeza sana sana kwa kuona kabisa tutakapoachana na kina Dube, tutakapoachana na kina Boyeli na kina Shadrack Boka, mbele kabisa tunaona tunakwenda nufaika na vijana wetu. Kwa hiyo usitaki kuchokonoa sana, umelipokeaje, umeonaje? Mimi ninachoona nimewapongeza viongozi
kwamba kuna matatizo atakuja kuondoka baadaye baadaye.
Lazima matatizo yakosekani. Matatizo kwenye vilabu hayakosekani.
Kwa kuwa tuna uhakika wa nusu fainali na fainali na kuchukua kombe kabisa.
Trust me. Leo unapozungumzia Barcelona kuchukua UEFA Champions League, hawakuchukua kwa bahati mbaya, Wamechukua kwa sababu wana misingi ya wachezaji wao. Na moja ya misingi wa wachezaji wa Barcelona, uwezo kuacha kumzungumzia Xavi Hernandez, Iniesta, Lionel Messi, David Silva, David Alaba, wote hawa kina Sergio Busquets, wote wametoka pale. Kwa hiyo sisi kama Yanga tunapoamua kuingia kwenye jambo kama hili, ni dhahiri shairi viongozi wamechoka kwenda kusajili usajili ambao leo upo kesho haupo, kina Prince Dube, kina Boyeli.
Au wanasajili usajili mambo tofauti na walivyotarajia.
Of course, yani hutuacha kusema kuna wachezaji tumewasajili kwa hamasa kubwa, kuna wachezaji tumewasajili kwa gharama kubwa, leo hatuwaoni kwenye pichi. Ni kwa sababu gani? Tuliwasajili kwa sababu ya kuwaona kwenye mechi mbili tatu. Kwa unapoanzisha msingi wa wachezaji yako, maana yake ni nini? Maana yake unajua mchezaji kuanzia primary stage kuja primary, kuja secondary, kuja university, kumjua kwamba huyu mchezaji mimi nimemtengeneza. Leo hii ukiwauliza watu waliomsajili Conte hawawezi wakakupa majibu moja kwa moja, ila utakwambia tumemuona akiwa kwenye timu yake, lakini 100%, 100% mimi naweza nikasema tumemsajili Conte kwa sababu ya mechi ambazo alizoonyesha uwezo wake dhidi ya Simba na wale jamaa. Hakuna mtu mwingine anaweza kaepo scout, tunaweza tukaambiwa hilo, ama kiongozi akasema tumewafuatilia, lakini 100% amesajiliwa Conte kwa sababu ya zile mechi ngapi? Mechi mbili alizoonyesha uwezo wake. Sio Conte tu, umesahau Yanga tulikuwa tunamiliki mchezaji mmoja Dismas Nchimbi Duma. Duma kapita vilabu vingi hakuonekana, lakini imecheza na Yanga na Polisi Tanzania, Duma amefunga hat-trick. Msimu ujao tukamsajili. Kwa hiyo tutaondoka huku miaka 5, miaka 10 ijayo. Inawezekana sisi hatupo kina Dosa, inawezekana wengine hawapo, lakini huu waliouanzisha mradi ni mradi mkubwa ambao kama Tanzania, kama Yanga na vilabu vingine utanufaika nao.
Ndio.
Hey.
Kwa namna hiyo Dosa, unaweza ukampongeza vipi rais wa Yanga kwa namna anavyotengeneza project mpaka pale kufikia, anakuambia anataka kutengeneza project mpaka kufikia kuchukua kombe la Afrika, lakini sio kwa sasa hivi. Kwa namna hii alivyoanza, muonekano unaonaje? Na unampa sifa zipi?
Mimi anachonifurahisha Hersi ni mtu ambaye ananyoosha mstari wake. Anapokwenda kwenye public ya watu kuwaambia Watanzania, kuwaambia wadau wa mpira, sisi kama Yanga malengo yetu ni group stage, hakosei. Lakini leo anakwenda kusema tena kwamba mradi huu ni kwa ajili ya miaka ijayo ambao utakwenda kutusaidia kuchukua CAF Champions League. Sio, yani sio uongo. Yupo sahihi kabisa, kwa sababu uwezo ukachukua UEFA nani CAF Champions League kwa sababu umemsajili Aziz Andabwile. Huwezi ukachukua CAF Champions League kwa sababu unamiliki Pacome for this time. Si ndio? Kinaikuwa bado. Na ukitaka kuamini bado nenda kaangalie wachezaji wote ambao wamesajiliwa kwenye hivi vilabu vyetu. Mchezaji gani amepewa miaka 5?
Labda mabeki.
Siamini. Sababu hata Dickson Job na ubora wake aliotoka nao kule Mtibwa, amekuja pale kwa kandarasi ya miaka 4. Wachezaji wanakuja kufanya betting. Wanaamini kwenye miaka 2 huwa asiponilipa mimi nitafanyaje? Nitamuondoa. Na ndio maana wachezaji wengi wa Tanzania kila baada ya mwaka mmoja msimu kumalizika wanavutana kwa ajili ya kuongeza nini? Kandarasi. Hivyo wachezaji wengi.
Ndio.
Lakini mimi nitampongeza kwa sababu amekuwa ni mtu wa maono. Anaona usajili huu mimi unaweza usinilipe kuweka historia ya CAF Champions League kama klabu kuchukua, si ndio? Lakini naweza nikabeti kwa hiki kitu ninachokianzisha kwa miaka 10 ijayo. Vyombo vya habari vinafanya kazi kubwa, utandawazi unasaidia. Kwa maana hiyo watu wengi wataona, je, ule uanzilishi wa akademi wa Yanga unalipa? Utatulipa? Utawasaidia? Watu wataona. Lakini mimi kuniambia kwamba wachezaji yule mchezaji yule aliosajiliwa ni kwa ajili ya kuja kwa ajili ya kuchukua CAF Champions League, mimi nitakwambia hapana brother. Lakini kwa Hersi, kwa hiki kitu alichokifanya, na sio yeye, kwa sababu mimi naamini jambo kubwa kama hili hawezi akalifanya Hersi peke yake, amelifanya as a group.
Bado kabisa.
Lazima uwapongeze na viongozi wao wote waliokaa nao chini, wakaona kwamba kuna haja na kuna tija ya sisi kuanzisha academy kwa ajili ya Yanga inayokuja, sio hii. Hii mimi kuniambia tunakwenda kuchukua CAF Champions League, mimi nitakuwa na mashaka, kwa sababu tunaona ni namna gani wachezaji tunawamiliki, ni namna gani ya wachezaji wanaoonyesha kwenye uwezo kwenye nini, kwenye klabu. Leo hii unamzungumzia Dube ambaye mchezaji alikuja pale kwa hamasa kubwa, kwa promo kubwa, lakini leo baadhi ya wachezaji baadhi ya watu hawaamini uwezo wake, na yeye mchezaji huyo anaona jinsi ninavyoendelea kukosa magoli, jinsi ninavyoendelea kuandama, lazima niende kwa mtu kiongozi wa kiimani, niende nikaombewe, labda anaweza akamsaidia. Lakini tujiulize, duniani ni mchezaji gani tumuonyeshwa kwenye vyombo vya habari amekwenda kwa mchungaji? Ni mchezaji gani amekwenda kwa shehe? Si maneno vizuri? Hakuna. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama wachezaji wenzetu wanakwenda kupelekwa. Hao wote wanaokwenda kwenye nchi yetu, sababu nimeona msimu uliopita Prince